La kampeni ya kupinga ukatili kwa mtoto lililoandaliwa na shirika la Compassion. Waandaaji wa kampeni hiyo pamoja na wazazi wamesema kuwa chanzo kimojawapo cha kukosekana kwa malezi bora kwa watoto ni baadhi ya wazazi kutumia pombe kupita kiasi, hivyo kushindwa kulea familia katika misingi ya kimaadili.
Wazazi kutumia kilevi au ulevi linaathiri sana malezi ya watoto na usalama wa watoto, kwa sababu kwanza kabisa hata kipato cha familia kinaishia kwenye ulevi, lakini pia watoto hawapati ile haki yao ya msingi ya mahitaji na ulinzi kutoka kwa wazazi wao.
Kwa hiyo watoto wamekuwa wakikutana na changamoto hii kwa sababu wazazi wakiwa wamelewa wanarudi nyumbani kwa kuchelewa. Wanaporudi nyumbani kwa kuchelewa, hana muda wa kuhakikisha kwamba malezi kwa mtoto yanakuwa sawa sawa.
Wamama wengi tupo tumejikita sana kwenye ulanzi. Kwa hiyo unakuta anajali sana muda mwingi kwenye ulanzi kuliko kuangalia watoto. Kwa hiyo pale inakuwa ni changamoto.
Alafu wanakuwa na hali ya kutofikiri vizuri. Kwa hiyo ulevi ni kama tunasema ni changamoto kubwa hasa hapa Iringa.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Omari Dendego amesema kuwa katika mkoa wake wapo watoto wanaishi katika mazingira magumu, ingawa watoto hao wana wazazi, na kuagiza kuwa wazazi hao watafutwe.
Kwa hiyo kuna mzazi mtoto wake ametoweka nyumbani, yeye analala usingizi, hana wasiwasi, hajui mtoto yule ameenda wapi. Kwa hiyo nimeagiza mchakato ufanyike, wazazi wale watafutwe na watakuja kunieleza kwa nini wameacha watoto wanazurura barabarani. Tusipobanana mambo haya hayaishi. Kwa nini uzae mtoto umwache na mangamanga barabarani? Mimba sio dharura. Kubeba ujauzito sasa hivi sio dharura. Lazima ujipange.
Kampeni hii ya ulinzi na usalama kwa mtoto imedumu kwa takribani miezi 2, imeshirikisha makanisa 13 ambayo yapo chini ya shirika la Compassion ambayo yanahudumia watoto zaidi ya 2000 wanaoishi katika mazingira magumu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.